It's a Throwback Thursday TBT, ngoma ambayo inaitwa Don't Cry ya kwake Makamua featuring Sara ambayo iliachiwa Septemba 13 mwaka 2012 chini ya studio ya Usanii Production na producer mahiri sana Fundi Samuel. Humo ndani hivyo vitu unavyovisikia ni mafekechi ya Fundi Samuel. Ni surprise leo kwa kweli. Leo tutaangalia maisha ya Mark Paul Sekimanga. Wengi wanamfahamu kama Makamua wa Wakali Kwanza.
Hello Tanzania, naitwa Makamua, the African Soul Survivor BAB, naiwakilisha Wakali Kwanza.
Makamua ni nani? Yani koji na halisi, home kabisa ni wapi? Lakini pia wewe kwenu ni wangapi? Kama kuna shule ambayo umeshawahi kuzisoma, umesoma shule ngapi? Shule gani?
Naitwa Mark Paul Sekimanga. Nyumbani kabisa, home base ni Tabata, Dar es Salaam. Asili yangu mimi natokea Kilimanjaro. Yes, mama she was a Haya na baba Mpare. RP to them, lakini ndivyo hivyo. Mtoto wa nne na wa mwisho. Wa kwanza ni kaka yangu Fred, wa pili ni dada yangu Ruth, wa tatu ni kaka yangu Edwin, na mimi ndio kitinda mimba, mtoto wa mwisho. Shule nilizopita, nilianza shule ya msingi Msasani, then nika transform nikaenda shule ya msingi Upanga. Hapo ndipo nilipomaliza elimu yangu ya darasa la saba. Pia nika join pre form 1 pale Dar es Salaam Baptist na nikasoma mpaka form 4, na baada ya hapo nika join Feza Boys, nikasoma pale Feza, nimekaa kwa takribani mpaka form 5 semester ya pili, then nikaenda Makongo. Makongo nilipomaliza form 6, na baadaye nika join chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba tangia shule. So I was so lovely, lakini nilikuwa na fan base kubwa kuanzia shule. Kwa kweli nilikuwa ninapendwa, na saa nyingine nilikuwa na nilipoingia Makongo nilikuwa tayari nimeingia kama celebrity, so nilikuwa na ni changamoto kidogo kusoma na kufanya muziki, lakini ndivyo hivyo mambo yalivyokuwa. So nilianza kwa kuwa mtu ambaye napendwa sana kwa kushiriki vitu mbalimbali kijamii kabla sijakuwa mtu maarufu, lakini baadaye pia nikazidi tena kupendwa kwa baada ya kuweza kufanya vitu na kuonekana kwenye jamii. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Ya mziki, it was passion, ilikuwa ni passion, kitu ambacho tu nikikisikia na feel, unaona, na feel from the beginning, unaona, kuanzia mambo ya huko kuimba imba tukiwa kanisani, unajua. I don't really remember umri gani, kwa sababu nakumbuka 98 ndo nilimaliza darasa la saba 98, na nakumbuka ya Dully Sykes aliniacha shule ya msingi Upanga, hapo nazungumzia Dully Sykes aliniacha shule, yeye alimaliza 97, mimi nilimaliza 98. Lakini nakumbuka wakati mimi niko darasa la saba 98 ndo namalizia, Sha Sarakaisi yeye alikuwa darasa la sita na ndo alikuwa dada mkuu wetu the same school. Lakini wakati pia niko darasa la saba Alikiba alikuwa darasa la 4. So unaweza ukaona hivyo. I don't really remember nilikuwa na miaka mingapi, lakini hicho ndo kipindi ambacho tumesoma celebrities hawa wote tumesoma same school. Makamua nakumbuka ilitokana na jina langu lenyewe. Mimi naitwa Mark Paul as I said. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya mziki, nikipenda mziki kufanya, unajua tunafanya, lakini kuna ambao watu wametutangulia tulikuwa tunasikia, umeona. So ukifanya unaambia da, wewe unaweza kufanya, you can do it bana, huwezi kufanya, you can't. Mbona unafanya kama sound poa au nini? Wewe utaweza game kweli wewe? Mtoto Upanga wewe utaweza game sijui nini nini. Unajua a lot of shit comes kwenye mitaa, unajua, na watu waliokuzunguka, hatred kibao, lakini unakuta ndo zinazokuongezea speed, kwa sababu always you have to prove them wrong. Nilikuwa nawaambia tu bwana, mimi nimeamua kufanya mziki na someday I'll rise and shine. Someday I'll rise and shine in front of you guys. Nawaombea tu Mungu awape afya njema, awape ni muda wa kunishuhudia ili mpate muda wa kunishuhudia vizuri, na kweli ikawa hivyo. So nilichukua jina langu le Mark nikaweka na ile Amua, umeona, kwa sababu kwanza nilikuwa najiita kwa Kiingereza decide, mimi nime decide. So I put it on in Swahili ikawa Mark Amua. Kwa hiyo nikatoa kabisa zile herufi za katikati ikawa Makamua kawaida. So lengo ilikuwa ni kusound pia Bantu.
To sound Bantu ili pia watu wa boundaries nyingine wa recognize faster kwamba bwana kuna mtu aina hii na anafanya kitu cha aina hii. So it's all about uniqueness. Mimi niko nataka kuwa na jina ambalo liko uniqueness, unique, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, that is where Makamua comes from. Before ilikuwa ni suffering, suffering sana. Tumetembea sana mastudio huku na kule, way back studio nyingi sana, Soundcrafters, Mawingu studio kwa Bonny Love, kama hivyo G Record, kwa Mika Mwamba, yani a lot of studio struggling zamani, unajua ndo kitu kama hicho, na mapokezi hayakuwahi kuwa mazuri, unaona sehemu kama kitu ambacho pia sijawahi kukisahau, nishafanya kazi kwa Bonny Love of almost album nzima pia ikafuta, umeona, na kitu kama hivyo, vitu obstacles kibao na vitu kama hivyo. Kwao nilianza at least kuanza kuonekana baada ya kuwa managed na DJ Skills, DJ Stevie B, umeona, yeye ni kwa sababu ndo alitutoa mtaani na kutuleta kwenye sehemu husika, umeona. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tulianza kuonekana na at least kazi zetu zikaanza kuleta mafanikio na kuleta matokeo chanya, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini before ilikuwa ni kusaga na rumba tu mzee. Mpaka mimi nakumbuka nilikuwa celebrity star kabla hata, yani star kabla sija record, kwa sababu artist wote wakubwa wananifahamu, kina FA, kina AY, kina nani, unajua yani, say huyu ana hustle, unajua, so hivyo yani. Idea ya Tell Me Why ilipatikana kutokana na Rudi Nyumbani, umeona, na nilimshirikisha Chidi Benz kwenye Tell Me Why kwa sababu nilihitaji sauti nzito, ila nilikuwa nimeweka variety ya wasanii ambao wangeweza kushiriki. Tayari nilikuwa nimeweka Squeezer pembeni, nilikuwa nimeweka Jizma Bov, nilikuwa nimeweka Lord Eyez, umeona, na Chidi Benz. So Chidi Benz akabahatika kupita na Stevie B alielewa, meneja wangu wa muda huo, Alan Mapigo Sente alielewa. Kwa hiyo ikawa hivyo. RP pia kwa marehemu Ruge Mutahaba, kwa sababu yeye aliusimamia wimbo huu wa Tell Me Why moja kwa moja, na ni kitu ambacho alikipenda sana na alinishauri sana vitu vingi na aliweza kuupa nafasi huku nisisitiza. Before tujua Wakali Kwanza, me and Jocelyn tulikuwa ni marafiki wazuri, tunakutana, yeye yuko Fire, mimi niko Upanga, tunakutana kwa activities za vijana, as you know. Sisi tulikuwa tupendi sana kukaa idle, so tulikuwa tunashiriki kwenye kufanya mziki, beatboxing, unajua michezo mbalimbali, mpira, nini nini. So mziki ilikuwa ni kitu ambacho kinatukutanisha kwa ukaribu sana. Nakutana na Jocelyn, either mimi niende Fire au yeye aje Upanga, kwa sababu ilikuwa ni kuvuka tu, yani boundary ya huku na huku hivyo. Kwa hiyo baadaye sana ndo tulipoona baadaye Jocelyn alitoka ya, alifanya vizuri kwa wimbo wa Perfume, na kipindi hicho nakumbuka studio ilikuwa ni Midman Record, na wote tulikuwa tuna rekodi hapo Midman Record. Kwa hiyo baadaye yeye alipopata management ya DJ Skills TVB, Steven Mdoe alitushika mikono naye akamwambia Skills, bana, kuna watu wangu nao wanaweza kufanya vizuri na nini na nini na nini. Kwanza alianza na mimi, hapo ni before hatujakutana kabisa na QJ, umeona. Kwa hiyo alianza na pia record hii ilitoka 2007 mwezi wa 11, na 2008 ikawa ni record ambayo imechaguliwa kuwa record bora kupitia record bora kabisa kupitia tuzo za Kilimanjaro, umeona, ikawa ni best R&B song of the year, umeona. Kwa hiyo ni hivyo. So natamani ni record ambayo kwa kweli hata kipindi ambacho iko kwenye airwaves mbalimbali, the only DJ, mpaka DJ Pinye alikuwa anakuja Tanzania anasema the only song I can mix now in East Africa ni Natamani. Kwa hiyo ni record ambayo kweli ilileta matokeo chanya, sio tu Tanzania, mpaka sehemu, mpaka mipaka mbalimbali ya nje ya Tanzania, South Africa, wapi, yuko kwenye Big Brother court tuliona ina rotate. Kwa hiyo ni record kubwa, ni record kubwa mpaka leo, so inahitaji pia kupewa heshima yake. Yeah, natamani it was a great record. Yeah, na till now ni record ambayo bado ni bora sana, kwa sababu ni record ambayo imetengenezwa kwenye ubora mkubwa, na ukiangalia kwenye misingi ya composition, iko na composition ambazo zina sweet, na pia Utayarishaji wa ala za muziki pia. Much love sana kwa Marco Chali ya na MJ Records team. Natamani ilikuwa ni record ambayo imetoka kwenye album yetu kama Wakali Kwanza, ambayo ilikuwa inaitwa Azibanwi Pua, It's All About Real Music, imefanyika MJ Record, na ilikuwa ni album ambayo ina nyimbo kama I Like Music ambayo ni Wakali Kwanza featuring AY. Ilikuwa na record kama Baby Lala, Wakali Kwanza featuring the late Albert Mangwair RP. Umeona, ilikuwa na record kama ilikuwa na record gani jamani, ambayo tumemshirikisha Quick Rocka, ni Dunia ya Sasa, inaitwa Dunia ya Sasa, na record nyingine nyingi nyingi. Kwa hiyo natamani kwa kweli ilikuwa ni kipindi ambacho P Square wamekuja na wamechukua hela nyingi hapa, na bosi akakasirika akasema, no, you know you guys you can do it, mbona sioni record ambayo inaweza kuleta violence kwenye jamii, yani ika click on kwenye top charts, mbona sielewi? Umeona, na fuga fuga pale, akatupa maneno fulani ambayo kwa kweli yalituingia yakamuingia mpaka na Marco Chali. Mimi nakumbuka Marco Chali alitengeneza hii beat, yeye ndo alikuwa na idea ya kwanza kabisa, akatengeneza hii beat na akaanza kupigia simu.
Kwa mara nyingine tena,